Kupitia mitaa ambayo sisi tunaiishi tunapata mafunzo mbalimbali, lakini tunapata watu ambao tunawatumia kama vioo vyetu na ama kama ma role models wetu katika vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya. Leo nimekuja kutembelea mtaa fulani hivi, niko na mzee Haviti Makoti. Najua una hamu sana ya kutaka kujua nitaongea naye nini leo hapa. Nikwambie tu usitoke, kipindi hewani ni Thamani ya Mtaa. Tuko na udhamini mnono Fasihi Media House, langu jina Tasha D Tasha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Baki hapo hapo. Naam, basi mimi nilikuahidi wewe nitamleta huyu mzee hapa na niko naye hapa. Heshima yako mzee.
Marhaba.
Tuanze. Haviti Makoti ndo jina lako halisi ambalo wazazi wako wawili wamekupa ama ni la sanaa?
Haviti Makoti ndo jina langu, na mimi sipendagi kutumia majina ya AKA, hapana. Mimi natumia majina yangu ya asili kabisa. Haviti Boniface Makoti ndo jina langu haswa.
Naam, kitu gani ambacho kilikufanya uingie kwenye sanaa ya uigizaji na sio sanaa nyingine yoyote?
Binadamu tumeumbwa kufanya vitu tunavyovipenda, na mtu akifanya kitu ambacho hakipendi hawezi kukifanya katika ufanisi unaotakiwa, lakini akifanya kitu anachokipenda maana yake atakifanya kwenye ufanisi mzuri. Sasa mimi kilichonivutia, kwa sababu napenda kuigiza, yani kutoka moyoni kabisa kwamba mimi napenda hii uigizaji. Yeah.
Naam, kabla mzee Haviti Makoti hajawa mwigizaji alikuwa anajishughulisha na nini?
Mimi nina kazi mbili ambazo nina uwezo wa kuzifanya vizuri ukiondoa kazi ya uigizaji. Mimi ni dereva wa magari aina yote, lakini pia mimi ni fundi mechanics. Nina cheti daraja la 3. Kwa hiyo ndo shughuli zingine ambazo naweza nikashughulika nazo, lakini nimejikita zaidi kwenye sanaa ya uigizaji.
Nani ambaye aligundua kipaji chako akasema kwamba bwana wewe unafaa hapa, acha nikushike mkono twende katika safari hii?
Yaani ukisema kuvumbua kipaji, mimi nilijigundua mwenyewe kwamba nina kipaji cha kuigiza. Yaani Mungu aliweka kitu hicho kwenye mwili wangu, mwenyewe nikaja kujua. Lakini watu ambao sasa wanasema yes unajua, ni mashabiki zangu. Hao ndio wanaonifanya mimi naendelea kupata morali ya kuendelea kuigiza vizuri, kwa sababu wao wanasema najua. Kwa watu wakikupenda na wakasema unajua, basi jua unajua. Lakini ukiwa unafanya alafu ukaona watu hawapendi labda namna hii na nini, basi jua unachokifanya hakiwafurahishi. Lakini ukiona kinawafurahisha, basi endelea kufanya vizuri zaidi, endelea kuwafurahisha, sio? Kwa hiyo ukisema kwamba ni nani kagundua kipaji changu, ni mimi mwenyewe nilijigundua. Ingawa wapo ambao waliambatana na mimi sasa kwamba sasa tunakwenda, kuna haya, kuna haya, kuna haya, kuna haya, tunakwenda. Wapo watu ambao nimepita mikononi mwao, hilo siwezi kulikwepa kwa sababu hakuna mtu anafanya mambo peke yake na akafanikiwa. Wapo wengi, nikianza kuwaorodhesha hapa usiwezi kuwamaliza, wako wengi mno. Ya, wapo wengi, ya kina Ignas Mkindi, mwandishi wa miswada tofauti tofauti. Kwa mfano series kama Rebecca, mwandishi ni yeye Ignas Mkindi. Series kama Slay Queen, mwandishi ni yeye Ignas Mkindi. Lakini pia watu ambao nimeweza kuambatana nao kama kina Madebe Lidai. Kwa hiyo wapo, yani nikitaja hapa ni msururu mrefu sana, lakini siwezi kumsahau mwalimu wangu wa kwanza ambaye ndo alisema kwamba hapa pana kitu, ama ndo alikuwa yani ameanza kunipigisha hatua ya kwanza. Anaitwa Hussein Shomari. Sasa hivi sijui yuko wapi huyu bwana, sijui yuko wapi, lakini yeye ndiye mtu ambaye alikuwa baada ya mimi mwenyewe kujiona kwamba kwanza nilitamani, lakini nilijijua kwamba nina hiki.
Nikasema sasa nifanye mazoezi, ingawa mwanzoni nilikuwa nafanya fanya tu mazoezi kiholela holela, lakini rasmi nilianza na bwana mmoja tu Hussein Shomari.
Naam, sisi tunamwona mzee Haviti Makoti katika filamu mbalimbali na tamthilia mbalimbali ikiwemo tamthilia ambazo zinaluka Azam sinema zetu, pia katika ITV. Kuna uhusika ama uhalisia ambao Haviti Makoti akiuvaa unasema yes, hapa kacheza, lakini yeye mwenyewe huenda kuna uhusika ambao akiucheza anasema mimi nimecheza na ninaufurahia uhusika huu. Uhusika upi mzee Makoti ambao ukicheza unasema yes?
Yaani mimi huwa napenda husika zote. Wengi wamezoea kuniita Kilaka kwa sababu mimi ukiniweka huku nitakwenda, ukiniweka huku nitakwenda sehemu ambayo hutategemea kwamba huyu mzee akicheza hapa itakuwa hivi, mimi ndo napiga zaidi. Lakini sehemu ambayo nakuwa comfortable, yani nikiigiza nakuwa niko, yani napenda kuigiza maeneo hayo, ni ile karakta ya wale wazee wa vijijini jijini wale. Kama ulifuatilia filamu moja, ni series filamu hivi ya Bwana Madebe inaitwa Matusi. Ya, ukifuatilia karakta ile sasa,
Kwenye zakari zao
mimi najisikia raha sana nikiwa naigiza vile, najisikia raha mno.
wameingia suna, wamepata suna,
Ingawa wengi wananiambia kwamba napendeza zaidi nikiwa katili, kama nilivyofanya kwenye Panguso, maeneo ya kutumia bunduki na nini, nikiwa Profesa Rutazingwa kule, ama nilivyoigiza kwenye Rebeka vile ile jitu fulani hivi lina hela zake, alafu zulumati sijui na nini.
lakini kiadabu na heshima hawa bado magovi.
Au kiniweka huku nacheza vizuri kabisa, sio kwamba nakupigia vizuri kabisa, lakini karakta ile ya kwenye Matusi naipenda sana.
Kweli kwenye zakari zao wameingia suna, wamepata suna, lakini kiadabu na heshima hawa bado magovi.
Na mimi ni karakta mojawapo ambayo naipenda sana. Mzee Makoti, ni kitu gani ambacho kinakupa furaha?
Sijui niliseme hapa.
Inabidi utuambie tu.
Mimi bwana, kitu kinachonipa furaha duniani hapa ni kukaa na familia yangu. Yaani mimi nikiwa nimekaa na mke wangu na watoto wangu tunapiga story, huwa nafarijika sana. Yaani huwa najisikia raha mno, kwa sababu mara nyingi navimisi hivi vitu kwa sababu ya zile heka heka za hapa na pale. Lakini nikiwa nao nafarijika sana. Watoto wangu huwa wananitania sana. Sasa kukaa nao hapa wana kama babu yao hivi, lakini ndo baba yao. Nami pia nawatania hivyo. Kwa hiyo nikiwa na mke wangu na watoto wangu, mimi burudani kabisa kwangu.
Hivi Haviti Makoti, tuambie kitu kimoja bwana. Katika mambo ya kuigiza kuna changamoto mbalimbali kama mabinti wa kike labda kutakiwa na watu na ama vidada vidada ambao vinakusumbua hivi.
Hizo changamoto zipo tena nyingi tu. Zipo nyingi kwa sababu wengi wanafikiri akiwa labda na mzee Makoti anaweza akapata kitu fulani. Akiwa na mzee Makoti labda na yeye atapata labda umaarufu fulani. Wanafanya hivyo, lakini mimi ni mtu mzima, najua hayo, najua wanapitia kwenye wakati gani. Wazungu wanasema kuna kipindi kinaitwa foolish age. Yaani eneo lile ni eneo baya kwa binadamu yoyote yule. Awe wa kike awe wa kiume. Sasa wengi walioko kwenye eneo hilo wanatamani kuwa na watu wa aina fulani fulani. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, wote tunazikwepa, ni kumwomba Mungu tu. Yeah.
Ukiangalia soko la filamu miaka kadha wa kadha iliyopita nyuma na sasa hivi inakuwa tofauti. Watu wengi sana wamewekeza nguvu zao katika tamthilia. Soko la filamu limeshuka hadhi yake kidogo. Unadhani kwa nini?
Unajua soko la filamu limeshuka ama limepungua kwa kiasi kikubwa Kwa sababu nyingi sana. Mimi huwa sipendi kupepesa macho ninapozungumza kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Urasmi, yani filamu kuwa rasmi Tanzania, hilo ni moja kati ya matatizo. Watu wameshindwa kuendelea kuzitazama filamu zetu sasa hivi kwa sababu ubora wake unashuka kutokana na low budget, yani budget ndogo ambayo wasanii wanazitumia kwenda kufanya hizo filamu zao. Unaweza kukuta hadithi nzuri kabisa, waigizaji wanaigiza vizuri kabisa, lakini equipment zilizotumika, yani vile vifaa ambavyo vimetumika kwenye kufanyia hiyo production ni vya hali ya chini. Mlitakiwa labda kushuti hospitali, mmekosa kibali cha kushuti hospitali, mnakwenda kutengeneza hospitali yenu wenyewe. Sasa kinakuwa ni kibanda tu cha ajabu ajabu. Matokeo yake vitu vinakosa nini? Uhalisia. Leo hii unakwenda kuomba labda polisi, ushuti polisi, hiyo heka heka yake hutaiweza, na mpaka utafeli, hutaweza kutumia kituo cha polisi. Omba mahakama, hutaweza. Omba sijui sehemu yoyote ile ambayo inahusiana na mambo ya serikali, ukiomba hapo ni shughuli. Labda mkute mtu binafsi ana kanisa lake, hapo unaweza kusema sasa naenda kushuti kanisani, yeye mwenyewe ameridhia kwamba mkafanyaje, mkashuti. Lakini kama kungekuwa na mlolongo mzuri kwamba ukitaka kushuti mahakama, fuata process hizi, pale unapata kibali unakwenda kushuti, tungetengeneza filamu nzuri. Tungekuwa na mitaji ya kutosha, fedha ambazo zinawekezwa kwenye filamu, tungetengeneza filamu nzuri, watu wangeshangaa.
Haviti Makoti, kuna kitu ambacho ulishawahi kufanya katika maisha yako ambacho kikumbuka kinakuumiza sana? Yaani unasema da, kama siku zingerudi nyuma ningeweza kufuta hichi kitu. Kitu gani ambacho kinakuumiza sana?
Tena umenikumbusha, nasikia uchungu hapa nilipo, kwa sababu ni kitu ambacho kiliniuma sana, na ilifika hatua nilitamani kuacha kazi ya udereva. Niliwahi kugonga mtoto mmoja hivi akafa. Hilo jambo liliniuma, nilikaa na hicho kitu mpaka leo hii. Mimi tarehe 8 mwezi wa 8 siendeshi gari, hata nikiwa wapi siendeshi gari. Yaani nilishasema mpaka nitakapokufa tarehe 8 mwezi wa 8 sitashika gari kuendesha, kwa sababu ni tarehe ambayo upande wangu ilisababisha maumivu makali sana moyoni. Yaani nilikaa miezi miwili mitatu bila kushika gari, na kila nikikumbuka lile tukio na weweseka hivi.
Huenda ulikuwa hujui mzee Haviti Makoti kuna kitu gani kinamuumiza kwenye moyo wake, kila kikaa kinampa mawazo na kuumiza moyo wake. Tutoke kwenye huzuni sasa mzee wangu, turudi hapa. Hivi Tanzania unashabikia timu gani?
Taifa Stars.
Hapana. Kweli kabisa. Watu walitegemea tajibu Yanga au Simba. Mzee wangu sio Yanga kweli?
Hapana. Mimi sio Yanga wala sio Simba. Kuna hivi vitu ambavyo niliamua mwenyewe kuto kuvishabikia. Mpira wa Tanzania, siasa. Pia ukiniuliza chama gani, mimi sina chama. Ila mimi ni mpenzi wa Liverpool Uingereza.
Naam. Ukipewa labda hapa sasa hivi mtu aje akwambie nakupa nafasi ya kuchagua eneo la kuishi, yani mkoa wote wa kuishi kwa Tanzania, utachagua mkoa gani utakuwa namba moja kwako kuishi?
Na enjoy sana niko Morogoro.
Kwa nini?
Yaani ukiniuliza kwa nini mimi siwezi kukujibu vizuri, lakini ukweli hasa naupenda mkoa wangu. Na labda visababu viwili vitatu. Cha kwanza ndo nyumbani kwangu. Lakini cha pili, hali ya hewa ya hapa inanifurahisha sana. Ipo 50-50. Baridi lipo, joto lipo. Yaani kwa hiyo majuzi tu nilikuwa wapi huku? Njombe. Mkoa wa Njombe.
Nilipigwa na baridi mpaka nikasema sasa huku watu wanaishije? Sasa hiyo kitu, na nikiwa Dar es Salaam wakati mwingine si enjoy kwa sababu ya joto. Naweza nikawa naigiza, unajua nikiigiza kile kipapapapa napiga makoti yangu yale na nini, suti zinapigwa zile, joto lile linanichemsha mpaka sasa hivi nina t-shirts fulani ambazo zenyewe kazi yake ni kunyonya jasho linalo. Sasa mimi ile karaha huwa siipendi sana. Ndio maana niko Dar es Salaam nikimaliza shooting niko Morogoro.
Naam, Mzee Makoti, ushawahi kupigana ukiwa na umri wako huo?
Nilijaribu kucheza boxing. Mchezo wa ngumi moja kati ya vitu tunavipenda kiukweli. Napenda kuangalia ngumi na nimekuwa pia shabiki mkubwa sana wa Twaha Kiduku. Staili yake inanifurahisha kwa sababu napenda staili zile. Mimi mwenyewe nilipokuwa nacheza nilikuwa napenda sana yani aina ile ya upiganaji. Sio kurukaruka mara umekwenda kule, simama piga pigana pigana.
Kitu gani ukiingia ndani kwa mzee Haviti Makoti huwezi kukikosa?
Chakula. Kitu ambacho lazima kiwepo nyumbani wakati wote ni chakula. Ili watoto wale, familia ile na mimi mwenyewe nile. Ukishakula ndo akili inafanya kazi, sio? Yeah.
Turudi kwenye sanaa. Kuna mtoto yoyote wa Haviti Makoti anafuata mkondo wako?
Aisee, wote wako kwenye mstari. Sema tu sasa hivi kwa sababu wanabanwa na mashule huko ndio maana unaona huwaoni sana. Lakini kama umeangalia filamu moja inaitwa Barua kwa Mungu, kuna binti mmoja alikuwa akimlilia mama yake ambaye alijiua yeye mwenyewe baada ya kujiona kwamba alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi kwa makusudi na mtu. Kuna binti mmoja alikuwa analia sana, ni mwanangu wa kumzaa.
Hey.
Na hata kwenye filamu inaitwa Kasumba, nakumbuka tulicheza na Bwana Madebe ile. Kuna kabinti fulani kengine kalikuwa ni kadogo sana wakati huo, kaliigiza kama mtoto wa yule mama ambaye, mtoto wa Madebe ambaye alikuwa aliigiza kama mwenda wazimu, mwanae ambaye alikuwa akimfuata shuleni anamrudisha sina nini, ni mtoto wangu pia.
Hii ndio maana halisi ya mtoto wa nyoka ni nyoka, sivyo?
Iko hivyo.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia mzee Haviti Makoti, wanafuatilia kazi zake, wanamkubali.
Mimi niwaambie tu kwamba mimi ni mtumwa wao, mimi ni mtumishi wao, mimi ni kijakazi wao. Watakachokitaka mimi nitakifanya. Wengi wakiniona hivi, napenda namna wanavyo ni treat humo barabarani humo na nini, wananieleza vitu vingi, nami napenda vile kwa sababu najua watu wanahitaji nini. Kwa hiyo yale ambayo wamekuwa wakinieleza wategemee kwamba iko siku mtu atakuja kuona kitu ambacho anasema, ah, hiki mbona kama kile kunikuta mimi, lakini kumbe nilishakichukuaga kwake. Mimi huwa nasema kama jamii ukiangalia, yani mtu ukiangalia filamu halafu hujapata chochote kwenye filamu hiyo, hujapata elimu yoyote, maana yake umepoteza muda. Ni bora ungeacha ukaenda kufanya mambo mengine. Lakini ukiangalia filamu ni lazima ujifunze jambo fulani. So watazamaji waendelee kusubiri, waendelee kunifuatilia ili waendelee kuona vitu ambavyo vinakwenda kuwaelimisha, kuwaburudisha, kuwaonya kama kazi ya sanaa inavyotaka.
Basi mimi niwaambieni asante sana. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo wa safari mpaka tamati mwa safari hii. Nikwambie shukrani. Nimepata msemo mmoja kutoka kwa mzee Haviti Makoti kwamba yeye ni mtumwa wa mashabiki zake na mimi ni mtumwa wenu, basi na sitaacha kuwatumikia. Nikwambie usisahau tu kusubscribe na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaruka YouTube. Uko na mimi Tasha ni Tasha, na mimi tukutane wakati mwingine. Ciao.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.